Mmoja anatafutwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuwa alikata sehemu nyeti za mwanawe mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8. Mwanamke huyo kutoka kijiji cha Kamandura, kaunti ya Kiambu, alishtakiwa na mumewe katika kituo cha polisi cha Tigoni.
Ni kisa ambacho kimewashtua wengi katika kijiji cha Kamandura, kaunti ya Kiambu. Mama alimgeuka mwanaye wa umri wa mwaka 1 na miezi 8 na kumfanyia ukatili. Mwanamke huyo anayejulikana kama Winnie Mutheu anadaiwa kumkata mwanaye sehemu zake za siri.
Muuliza bibi, mtoto ana shida gani? Akaniambia aliumia. Basi kumwangalia mtoto mguu, akawa sasa anazidi kulia. Nikajaribu kumtoa nguo, kujaribu kumtoa nguo hivi ndio niliona amemkata hapo. Hizo sehemu nilitafuta, lakini sikuzipata mahali. Sijui aliziweka wapi.
Akaniambia alimkata lakini hajui sababu. Hakunionyesha mahali alitupa, lakini aliniambia amerusha kwa choo.
Mtoto huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kijabe.
Zaitisha mtu daktari mwingine ambaye ana ujuzi zaidi kuliko wale, angalau waweze kumrudisha zile sehemu, ingawa alisema ni gharama, ni pesa mingi ambazo zitahitajika ndio waweze kurudisha hizo sehemu.
Na mi naomba tu hospitali ya Kijabe wafanye juu chini, waone hiyo mtoto amerudi kama mtoto.
Mumewe Winnie alimshtaki katika kituo cha polisi cha Tigoni na sasa anasakwa na polisi.
Nataka polisi wamshike, atuelezee kwa nini alizikata na alizipeleka wapi na nani alimpatia ruhusa ya kufanya mambo kama hayo, ama alishirikiana na nani kufanya kitu kama hicho na nia gani.
Maafisa wa watoto mjini Limuru wamejiunga na shughuli ya kumtafuta mama huyo na wanasema watahakikisha amepatikana na kumfikisha mahakamani ili mtoto huyo apate haki. Sharon Baranga, TV47.
Bila shaka.